Maisha ni mafupi, maisha ni safari. Ili basi uweze kufika mbali, ishi na watu vizuri. Mnapoishi na watu vizuri, basi ndio sehemu ya maisha. Usiwe mtu wa kuenda kwa kasi sana, maana maisha yanahitaji hasa mwendo wa kobe, kwa sababu unaweza ukaharakisha na usifikie malengo yako, na pindi tu unapopoteza muda wako, basi itakuwa vigumu sana kuregesha huo muda. Muone mwenzio kama binadamu mwenzako, muone mwenzio kama mtu wa thamani sana kwenye maisha yako, muone mwenzio kama daraja au vidato vya kuyapeleka basi maazimio yako mbele. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezekano wanasema kwamba unaweza kumdharau mtu na kumbe hicho kitu ambacho wewe unakisaka, unakihangaikia kila uchao, basi yule mtu basi ndiye aliye nacho. Kwa kuwa unaweza kumuona, mfano akasema kwamba ganda la mua la jana, basi chungu ndo kaona kivuno. Yaani wewe unapokidharau kitu fulani, kwa mfano ile ganda ulilolitupa au ulilolimenya, basi ukaona halina maana, lakini kumbuka lina maana. Maana kwa wale wadudu kama vile sisimizi, kwa wale wadudu kama vile chungu, kwa wale wadudu kama vile utitiri na kadhalika. Kwa wao wanaona ni malisho mazuri kwao, ni mazao mazuri kwao. Kwa hiyo tukiishi kwa kupendana, tukiishi kwa kuombeana, tukiishi kwa kutakiana mema, basi ndivyo kujitakia. Maana walisema kwamba unapotenda wema usitarajie malipo. Malipo ya Mungu yatakuja pasipo wewe mwenyewe kuwa na ufahamu au pasipo wewe mwenyewe kujua. So wakasema kwamba chui basi ndio mtu asiye na bahati, lakini binadamu tumeumbiwa bahati, na bahati haibishi, huja tu hata unapokuwa usingizini, basi utaiona imekuja, itakulaki. Na hayo ndiyo maisha tuyatakayo leo na kesho. Kwa hiyo unapoketi pale, mchukue mwenzio kama nduguyo, mchukue mwenzio kama kakako, mchukue mwenzio kama dada, mchukue mwenzio kama mama, mchukue mwenzio kama mzazi au kama kiumbe chochote. Maana haya maisha tunahangaika sote, na huenda basi ninachokihangaikia leo hii nikakikuta kumbe kinakufaa wewe. Kwa hiyo akasema kwamba kuwa na marafiki wachache tu, kwa maana unapokuwa na marafiki wengi basi ndio ujenzi wa maadui wengi. Yaani ni wewe tu mwenyewe kujikumbua, ni wewe tu mwenyewe kujigundua, ni wewe mwenyewe kujipalilia. Wewe ndo dereva wa maisha yako. Yaangalie, je, maisha yangu haya yananipeleka wapi? Kushoto au kulia? Shukrani sana, ni wasia wa Kaka Fred.